Ore ake pekiyieu nesha tenakop nikijoki.
Angalia, ikinkaja ng'olang nikitudung'uto. Oh. Salama, habari.
Hiyo ni mzuri sana.
Kichwa huyu sijui iko nini.
Kwa hiyo interview atatuambia.
Mbona amewasha generator?
Mnajua tuko wakati ambaye tuko na hii ugonjwa inaitwa corona. Na mnajua ya kwamba corona bado ipo na imeua watu wengi sana katika dunia, Marekani, huko Europe na sehemu zingine. Na imeleta hasara kubwa. Hata sisi huko mbuga ya Masai Mara, kwa hiyo muda yote hakuna wageni kwa sababu ya ugonjwa huu ya corona. Kama kaunti tulichukua hatua, tumejenga hospitali huko Ololunga ambaye wagonjwa wote wa hiyo ugonjwa wameweza kupata matibabu. Ile ningetaka kusema ya kwamba mkiwa mpaka wetu wa Tanzania, na tunataka uhusiano mzuri na ndugu zetu wa Tanzania, tuendelee kujichunga, kuvaa mask, kukeep hiyo distance, ingawa naona leo hatukeep, ili kuona ya kwamba tumezuia hiyo ugonjwa kwa sababu ipo. Ya pili, kwa sababu ya hiyo ugonjwa, tunajua ya kwamba katika kaunti hii wasichana wengi wameweza kupata mimba, na hiyo ni ukweli. Pia bado tuko hiyo changamoto ya wasichana kuolewa wakati muda wao haijafika. Ningetaka kuwauliza tu jamii yote hii ya kwamba tuchunge watoto wetu, tuchunge wasichana wetu na tuwapatie nafasi wasome, kwa sababu wao ndio future yetu na wao ndio tunategemea siku ambazo ziko hapo mbele waweze kuja kujenga kaunti hii.